SALLAM SK alikuwa na interview pale Wasafi FM kupitia show ya Diva Lovey Dovey na amezungumza vitu vingi sana. Sasa miongoni mwa kitu ambacho aliulizwa na akajibu vizuri ni ishu yake yeye na Harmonize ya kuitwa Kipara Ndezi. Unafahamu Harmonize anamuita Mendez Kipara Ndezi. Kwa hiyo Diva akamuuliza anajisikiaje pengine akiona Harmonize anamuita jina hilo, na majibu ya Sallam yalikuwa kama ifuatavyo.
Unapoitwa kipara ndezi na Harmonize huwa unajisikiaje?
Raha.
Raha, sio disrespect.
Kwanza nikwambie, watoto wa kike wengi kwanza wanapenda kipara, kuchezea kipara na kushika ndevu. Sasa unaponipa kipara ndevu unanipromote, so basically unanirahisishia.
Kwa hiyo akikuita kipara wewe unaona raha tu.
Labda abadilishe jina lingine.
Yule mtoto unamwonaje? Niliona ile show ya Zanzibar, nimeona pia you talked about it.
No. So I think me, I've never have a problem with him. Na hili swala la kutoongea na yeye ilikuwa toka wakati yuko Wasafi. So basically what we want is Harmonize is a good talent, ni msanii ambaye anafanya vizuri na mwandishi mzuri, ana melody nzuri. Siwezi kusema eti msanii mbovu ambaye nitakuwa muongo, nitakuwa na mnafiki, kwa sababu hata wakati tunamsign, Diamond aliweza kunisikilizisha tukiwa kwenye ndege, alikuwa ametuma akapela tu bila beat. Umeona, unajua msanii ukamsikiliza akapela na bila beat na unamsikiliza unapendezewa na nyimbo zake, maandishi yake aliyoandika, unaona kabisa huyu ni msanii.
Kweli.
So unajua fame ni ugonjwa.
Sana.
Sasa usipoweza kutulia, kuiangalia na kuicontrol, inaweza kukupoteza njia ya kupeleka sehemu sio.
Kabisa.
So I think katika kulinda image yake katika mizozano ya kuongea na nini na nini, aliona kama yeye yuko right vingi, na sisi tunakosea, na mara nyingi nakuwaga iko hivyo. So mimi mtu akishabishana na mimi hatuongei. So hata tuliendaga show ya Oman, tulikopo wote tulienda kama Wasafi Festival tufanya Oman, ni yeye akiwa naye wote, na nafanya kila kitu, nampa DJ wake, siongei naye as long mimi hata mtu usipoongea na mimi hatuongei sawa, it's okay, lakini kazi zangu nafanya na mimi na wewe nakufanya, siachi kazi yangu kusema tu kwa sababu sifanyi kazi kwa sababu ya huyu namna gani. So ya Zanzibar, basically mimi I'm a person like to go full moon party every time in Kendwa, na the owner of the place is a good friend of mine. So nikaenda full moon, cruise with the yacht mpaka Kendwa. Alipofika pale, lakini nilala nikaamka kama saa 7 usiku na nimefika pale saa 9 wakashamaliza kuperform. So nimeenda VIP kule, nimekuwa nimekaa, akawa amepita. Lakini kabla ya siku hiyo kuna alikuwa anaongea na one of my brother, Morogoro, ambaye family friend. Alimfuata akamwambia, bana, nataka nionane na Sallam tumalize tofauti zetu na nini na nini. Mimi nikamwambia mimi sina tofauti naye. Tofauti yeye ndo aliweka, alininunia basi. Kwa hiyo kama anataka kuja tuongee, haina noma, mimi sina tatizo.
Kwa hiyo ana tatizo la kununa nuna.
Hiyo ndo sasa ndo sijui ndo aliona kwambia. Kwa hiyo nilikuwa nampa mikono na nini, alikuwa ananisusia.
Kwa hiyo yeye he started this.
Yeah, he knows that. That's the maana nakwambia.
Damn.
So basically ndo hata siku hiyo, lakini kwa sababu nishaona ana nia ya kutengeneza peace, nikaona hamna tatizo, kwa sababu hata kikao chetu cha mwisho ambacho tulikifanya ilikuwa hapa hapa. Tulimwambia unaondoka na umelipa hela yako yote salama na kila kitu, everything is fine.
Ambayo ilikuwa ni milioni 600.
Ilikuwa 600 ya.
Okay.
So akamaliza everything in peace. Tukamwambia kama unaona kuna chochote ambacho unataka kushirikiana na sisi, tuko willing, hatuna tatizo na kila kitu. Lazima kulikuwa na migongano ya hapa na pale katika masuala ya ulipaji na nini na nini, tulivyotaka kutoka, lakini at the end of the day umeona decision, the right thing to do is kulipa, na hatuna tatizo na hilo, na basi tutaweza kufanya kazi. So basically na haikuweza kumtafuta mtu yoyote labda kuongea naye, lakini sidhani kama kuna mtu yoyote ana chuki naye. Umeona?
Kabisa.
Maneno ya hapa na hapa, ataimba yeye, ataimba huku, atasema huku, madongo ya hapa na pale. It's showbiz and we are doing for the entertainment that people they wanted.
Kabisa.
So yeah, so alipokuja kunisalimia, mimi nikamsalimia.
We are doing it for the culture.
Actually that the video unaiona ile ilikuwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza alipita akanisalimia.
Sasa kwa nini kila saa alikuwa anakusalimia?
Sasa ya pili nataka nitafuta content. Umeona eh.
Kwa aliwaambia set camera kabisa nataka kutrend.
Unaona yeye ndiye mwenyewe alipost, yeah, exactly, kwa sababu mtu wake alikuwa anarekodi. Sababu ilikuwa ni kwenye club, kwa sababu mara ya kwanza kwenye VIP, Akaja kunisalimia. Baadaye alikuja, mimi nilikuwa nimetoka nje na mfuata mtu aingie kwenye club, yeye akawa anapanda ngazi, lakini wakati anapanda, kwa sababu alikuwa anarekodi, kwa hiyo akawa amerekodi, lakini sikuona ubaya anyway, so amenipa haki, nikaona he's a son to me, so it's okay, it's life.
So he did it on purpose. Okay. Anakaribishwa kwenye Cheers 2023
Oh yeah, anakaribishwa sana, hata akaje kuimba kabisa kabisa, 100%.
kabisa. Kweli. Analipia meza au free?
Hapana, tamuinvite kwa heshima yake, kwa sababu ni yule ni first born wa Wasafi, so basically lazima mpe heshima yake kidogo.
Ah, kwa hiyo atakaribishwa ile karibu.
Anakaribishwa, yeah.
Unahisi nani atampigia simu kumkaribisha?
Ah, si tena shatangaza. Ah, hii media si Wasafi ya Raska, yeye mwenyewe anasikiliza sasa.
I know anasikiliza na anafuatilia.
Ndio kashaalikwa hapo.
Kadi yake
Kauli ikitoka kwa Diamond, ikitoka kwa Sallam, ikitoka kwa Fela, ikitoka kwa Tali, tayari ishapita hiyo.
imepita. Kwa hiyo utafurahi sana iwapo atapanda on stage maybe.
Yeah, kwenye stage akipanda KWANGWARU aje kuperform pamoja na Diamond itakuwa vizuri zaidi.
Maana akiperform sehemu nyingine inasemekana sehemu ya Diamond ana mute.
Ah, sasa hayo ni maamuzi yake. Umeelewa vizuri?
Sasa si tunampa nafasi ya kumweka mwenyewe muhusika ambaye amempa heshima.
Hii asimute. Haina tatizo. Asimute hii huko apige yote nzima.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri tumemsikiliza hapo Sallam SK akizungumza baadhi ya vitu. Cha kwanza umesikiliza hapo akijibu jinsi ambavyo anajisikia akiitwa kipara. Anasema kwamba Harmonize anampa promo kwa sababu wanawake wanapenda vipara na ndevu. Kwa hiyo kwa Harmonize kumuita Mendes kipara kwake sio shida kwa sababu anampa promo ya bure. Lakini pia amezungumzia kukubali uwezo wa Harmonize kwenye kuimba. Anasema huyu ni first born wa Wasafi, kwa hiyo tangu anamsign alishaona uwezo wake, na katika nafasi hiyo ya kipaji anakubali kwa kiasi kikubwa sana kile ambacho Harmonize anacho, hajaficha hapa. Lakini akasema pia anakaribishwa katika show ya Cheers pale Ramada, na yeye kwa sababu ni first born wa Wasafi, kwa heshima yake wanamkaribisha bure kabisa, hakuna ambacho atalipia, hakuna kiingilio, yeye aje pale aperform KWANGWARU na Diamond. Kwa hiyo kwa upande wa Wasafi wamempa mwaliko Harmonize kwenye show ya Cheers pale Ramada. Kama atapata nafasi basi anaweza kwenda pale kuperform na hakuna shida kwa upande wao. Kwa hiyo haya ni majibu ambayo Sallam SK amejibu kwa kile ambacho ameulizwa, kwanza kuhusu kuitwa KIPARA NDEZI, lakini pia kuzungumzia uwezo wa Harmonize, kukubali uwezo wake, na mwisho hapa anamualika kwamba anakaribishwa katika show yao, na yeye Harmonize amepewa mwaliko wa bure, hakuna kulipia kiingilio. Hiki ndiko ambacho amekijibu Mendes kwa hivyo ambavyo ameulizwa. Labda nikuachie wewe uniambie mtazamo wako ni upi kwa majibu ya Sallam SK kwa vitu ambavyo ameulizwa kuhusu Harmonize. Tuambie maoni yako na salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.